Nimesimama mbele yenu mratibu wa mashindano, lakini pia ni msemaji wa SQ, kusema machache kuhusiana na dhamira, malengo ya mashindano haya siku za usoni. Tukizingatia kwa mashindano haya, huu sasa ni mwaka wa 4 tangu tulipoanzisha, na tulianzia katika msikiti huu huu. Ukiacha mwaka ule wa corona wa mwaka 2020 hatukufanya mashindano kwa sababu serikali ilipiga marufuku masuala ya mkusanyiko kwa dharura iliyokuwepo kwa wakati ule. Hivyo basi miaka iliyofuata mpaka kufikia leo juhudi hii imeendelea kuwepo, na tunamwomba Allah atutie nguvu, maarifa, uwezo na endelee juhudi hii na siku zijazo, na hata baada ya kuondoka kwetu sisi watokee watu ambao watakaoishika pamoja na kuiendeleza. Ndugu zangu Waislamu, moja katika mambo ambayo nitapenda kuwasilisha hapa ni kwamba mwaka uliopita wa mashindano tulikadiria bajeti yetu ya mashindano mwaka huu, mwaka 2023, tuwe na bajeti ya shilingi milioni 10. Lakini mpaka tunafikia kwenye kikao cha maandalizi ya mwisho, hiyo fedha ilikuwa haijafikia milioni 10, na tukasema kwamba endapo atafikia kiwango hicho cha milioni 10, tutajitahidi fedha yetu isipungue shilingi milioni 4. Hivyo niseme jumla ya fedha ambayo tumekusanya kwa mashindano haya mwaka huu ni wastani wa shilingi milioni 4 na laki 1.
Msemaji wa ofisi ashamaliza kazi. Mimi niseme tu kwa kweli sasa hivi baada ya kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha aya arrijalu kawamuna ala nisai, leo tumekuwa nisai kawamuna ala rijali. Hebu tujiangalie sisi watu waume tuko wangapi, na wale hawawezi kuzaa bila ya sisi. Kwa hiyo kina baba wa kiume, wale kina baba wa kiume kwa kweli wanatuweka katika hali ngumu. Kungekuwa na mashindano mengine hapa wangejazana, lakini leo kinasomwa kitabu kitukufu, kila mmoja ana dharura zake. Kwa kweli ni masikitiko makubwa na ni msiba mkubwa. Tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bosi msemaji kasema maneno makubwa, akasema kwamba bajeti kidogo imetukwaza na tumekuja kiwango cha chini kuliko makadirio. Akatamka kwamba 2024 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza na milioni 10. Hiki ni kiasi kidogo mkurugenzi, sawa? Nataka uongeze bajeti hiyo. Lakini niseme kwamba mashindano yatakayofuata, mimi nasema tusitumie sehemu ya eneo la msikiti, bali tufanye ule uwanja ule kule ambao tunaswali Idi, tutafanya maandalizi halafu mashindano yatakuwa pale, ili wale wanao dharura za kutokuingia msikitini walete dharura nyingine.
Hii hatua ambayo tunaipitia hapa ni ya mwanzo tu. Tunatakiwa hapa alhamdulillah, na tuwashukuru na tuwasifu na tuwapongeze watu ambao wanashughulikia hii kadhia ya kuhifadhisha Qur'ani. Na hapa nataka nitoe pongezi vile vile kwa watu walioshiriki katika shughuli zote hizi, au wazazi, watoto. Naambiwa kwamba hapa Nungwi pia kuna watu ambao wameunga mkono mashindano haya kama ilivyotangazwa hapa na wakajitokeza. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Na kihistoria Nungwi hakuna jambo watakalolitaka likawashinda. Kihistoria tunaelezwa hata kabla hatujazaliwa sisi, hapa Nungwi wana historia ya kutaka jambo likawa, na kwa vile hili limekuwa, mbele litakuwa kubwa zaidi. Na hili kumbe, mimi nilikuwa nadhani kuna wafadhili kutoka nje ya Nungwi, kumbe wafadhili wanatokea hapa hapa, kwa sababu hili si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana kuyatayarisha mashindano haya, alafu pakaahidiwa zawadi, alafu na gharama zote, alafu unaambiwa watu wa Nungwi ndio ambao wanashiriki mambo kama haya. Ni jambo kubwa sana la kupongezwa sana.
Kaka yangu, shekhe wangu, Shekhe Musa Imani, mashehe zangu, walimu wangu wa vyuo vya Qur'ani, ndugu zangu ambao mmesimamia shughuli hii, Na mjomba wangu Mwalimu Apite Haji Ali, watoto wangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa muda huu kuwepo mahali hapa. Nilikuwa namithilisha mfano huu wa muda huu tulokuwa nao, na hapa tulipokaa kupaita tu jina jingine ambalo tungeliita Rihab Ramadhan. Mkusanyiko huu kwa kweli mnauona mdogo, lakini kama yangekuja mativi makubwa makubwa ukawaona rushwa, ni tukio kubwa kweli kweli, tofauti na mnavyolifikiria. Lakini kwa sababu hapa namuona mjomba wangu DJ Sharifu Awadhi na wataalamu wengine, tukio hili litaenda mbali na litawafikia watu wengi sana, na si tu litakuwa tukio, wengine huwa wanapata kujifunza katika haya majambo yanapowafikia na wao kuyaona. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Kikao hiki kinafanana na maitikio na maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.